Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na maarifa mbalimbali, usisahau kulike channel yetu, kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele na uwe subscribed. Asante.
Hello, mambo vipi? Bwana, naitwa Ramadhani Kijana kutoka Guliva Media. Leo nipo maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kama unavyojua wana kesho tarehe 13 mwezi wa pili 2024 wana jambo lao hapa hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maeneo ya Creative Arts. Kesho ndio ile siku ambayo ya kilele cha fashion, kilele cha wiki ya fashion Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo nipo na mtaalamu hapa, sitaki kuchukua siri ni nani, lakini moja kwa moja atajielezea mwenyewe ni nani na anafanya nini katika siku ya kesho hiyo ya kilele cha fashion hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Wewe ni nani? Watu wanataka kufahamu.
Oh, mimi naitwa Mwampaxhi the Best, ni msanii wa hip hop.
Kwa hiyo najua sio mara ya kwanza na mara nyingi unahudhuria katika kilele cha wiki ya fashion hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana, unawaambia nini watu?
Na
Au unawaahidi nini mashabiki zako kwamba utafanya nini maajabu gani siku ya kesho?
Kesho ni surprise za kutosha, naomba waje kwa wingi kwa sababu mambo ni mengi, vitu ni vingi. Na kwenye ile list niliyojiona pale kuna yule mwamba mwenye vidread yule. Kwa anaingia na maajabu yake pale, ila this time around kitaumana yani. Yaani ni kazi juu ya kazi of course. Mimi mwenyewe nimeplan kuingia kitofauti kabisa.
Bwana, hii issue inafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na inafanyika na sana sana wanafunzi wa kutoka hapa hapa ndani ya idara ya sanaa bunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia wewe ni msanii ambaye pia unatokea katika chuo hiki hiki, lakini pia hata hao watu ambao wameandaa hili tukio nao pia ni vile wanafunzi wa hapa hapa ndani. Wewe unadhani hili tukio la wiki ya fashion hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lina faida gani kwa watu wa wanafunzi na hata nje watu wengine ambao sio wanafunzi?
Lina faida kubwa kwa sababu ni kama platform ya kujionyesha kwa watu wenye ubunifu kama wao mavazi na pia shughuli nyingine mbalimbali ambazo zinahusisha ubunifu. Wanaruhusiwa kuja, wanakaribishwa in short. Wanaweza wakaja kama sponsor au kufanya chochote kile kwenye hii platform. Yeah.
Sawa sawa bwana, huyu ni Mwampaxhi the Best. Yeye ni msanii wa mziki hapa Tanzania, lakini pia ni mwanamuziki wa hip hop. Mwana anapiga kichizi yani. Mwana anapiga kinoma. Lakini juzi aliachia ngoma yake ipo YouTube na inafanya vizuri sana, lakini sitaki kuongea mambo mengi sana, ngoja tumuulize mwenyewe atuambie ngoma inaendeleaje na anaahidi nini watu huko duniani ukiachana hapa Chuo cha Dar es Salaam.
Ya, ngoma yangu inaitwa My Life Goes, nimemshirikisha Catherine. Ngoma iko vizuri na nimeona video imeachiwa na leo ni siku ya pili, la views zinaridhisha kwa kweli kwa upande wangu, tofauti na ile niliyoachia mara ya kwanza.
Sawa sawa. Naona umezungumzia swala zima la wiki ya fashion hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia vile vile ni msanii na baada ya hapa nadhani wewe mwanafunzi na unamaliza unaenda huko nje na utafanya kazi zako nyingi, lakini pia najua hautoenda mbali na masuala mazima ya sanaa. Unawaahidi nini mashabiki ambao wapo nje ya UDSM sasa huko duniani, na kama hivyo unafanya kazi zako nyingi, wao mashabiki wa huko unawaandaaje kwamba wakupokee vipi?
Of course nawaahidi wakae mkao wa kula kwa sababu kazi ni nyingi, na nilipanga kwenye Valentine kuna ngoma ya mapenzi. Mambo yakienda sawa naweza nikaachia, ila sipokaa sawa tunafanya.
Hii ni Guliva Media ambapo leo tupo hapa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokea katika maeneo ya Creative Arts, yani idara ya sanaa bunifu. Kesho kama hivyo na jambo lao tarehe 13 mwezi wa pili 2024 ni kilele cha wiki ya fashion hapa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini nilikuwa na Mwampaxhi the Best. Huyu ni msanii wa hip hop ambapo juzi hapa aliachia ngoma yake kama alivyosema My Life Go On. Inafanya vizuri sana kwa YouTube na kushauri uende ukaicheki uone maajabu yaliyofanyika na msanii hapa. Mwampaxhi hapa ameahidi makubwa sana kwa watu ambao watafika siku hiyo ya kesho, na amesema kuna mwana fulani hivi ana vidredi naye ni msanii vile vile. Kwa hiyo siku zote anakuwa anafanya maajabu, lakini kesho ndio mwisho wake kwa sababu jamaa hapa yupo na anachukua mic atafanya jambo lake. Bwana, mimi ni Ramadhani Kijana kutoka Guliva Media. Tunapatikana hivyo kwenye mitandao yetu ya YouTube huko. Usisahau kwenda kusubscribe, pia ukule uenda kulike na ucomment moja kwa moja. Bwana, asante sana.